Hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Juni 14 siku ya Ijumaa asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Inaanza na habari inayosema RC aliyetenguliwa Simiyu mbaroni tuhuma za ulawiti. RC aliyetenguliwa Simiyu mbaroni tuhuma kulawiti. Na kujikita katika ubia sekta binafsi, ajira mpya 21,800. Bajeti ya Zanzibar ni kujikita katika ubia sekta binafsi, ajira mpya 21,800. Lakini mshtuko ukuaji wa uchumi kutugusa wananchi wengi. Kikokotoo cha mafao kilio kimesikika. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Nipashe. Kikokotoo cha mafao kilio kimesikika. Lakini akionyeshwa Dr. Mwigulu Nchemba akiwa ameshika kibegi cha bajeti ya serikali kwa mwaka 2024 2025. Ndani ya bajeti ni kodi urembo, vileo, vinywaji, kamari kugharamia bima ya afya. Lakini VAR kodi sifuri kunogesha soka. Kikokotoo mafao ya wastaafu kuongezwa. Lakini fungu nono ajira mpya. Vita rasmi mikopo umiza. Hayo ni mambo yaliyopo kwenye bajeti mpya ya mwaka 2024 2025. Kikokotoo cha mafao kilio kimesikika, lakini ikiwemo mambo mbalimbali ikiwemo masuala ya kodi ya urembo, vileo, vinywaji, kamari kugharamia bima ya afya. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti ya Nipashe, tuangazie gazeti lako la Mwananchi. Kwenye gazeti la Mwananchi inaanza na habari ukurasa wa pili, miradi mitano ya kimkakati kuchochea mageuzi. Miradi mitano ya kimkakati kuchochea mageuzi. Profesa Kitila aeleza safari ya maisha ya Watanzania mwaka 2023. Lakini RC wa zamani Simiyu mbaroni madai ya kulawiti mwanafunzi. RC wa zamani Simiyu mbaroni madai ya kulawiti. Ni kwenye habari kubwa ndani ya gazeti lako la Mwananchi ni bajeti ya mageuzi. Bajeti ya mageuzi, serikali yatangaza bajeti kivipi? Serikali yatangaza bajeti ikivipa uwezo viwanda vya ndani, lakini kupunguza utegemezi wa uagizaji bidhaa nyeti kutoka nje. Kikokotoo sasa kuwa asilimia 40 badala ya asilimia 33. Wenye magari yanayotumia gesi kufunga mikanda. Kibano kwa madereva wazembe. Matumizi ya dola marufuku kwa huduma za ndani. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini shilingi trilioni 49.3 na shilingi bilioni 18.8. Hiyo ni bajeti mpya 2024 2025 kwenye gazeti la Mwananchi. Chana gazeti la Mwananchi, tuangazie gazeti lako la Uelekeo na lenyewe linaanza na habari inayosema bajeti ya serikali 2024 2025, vipaumbele hivi kutekelezwa. Vipaumbele hivi kutekelezwa. Lakini kikokotoo Samia asikia kilio cha watumishi. Kikokotoo Samia asikia kilio cha watumishi. Bidhaa huduma zilipwe kwa shilingi na si dola. Lakini treni ya mwendokasi Dar es Salaam Morogoro rasmi leo. Stashahada ya juu mbioni kukabiliana na afya ya akili. Stashahada ya juu mbioni kukabiliana na afya ya akili. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Lakini bajeti ndani ya gazeti lako la Uelekeo nasema bajeti ya serikali 2024 2025, bajeti ya serikali 2024 2025, vipaumbele hivi kutekelezwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Lakini wana CCM wahimizwa umoja na mshikamano. Wana CCM wahimizwa umoja na mshikamano. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Uelekeo, tuangazie gazeti lako la Majira. Linaanza na habari inayosema matumizi ya dola kufanya manunuzi marufuku nchini. Matumizi ya dola kufanya manunuzi marufuku nchini. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini Mwigulu afafanua kuhusu deni la taifa. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Mwigulu afafanua kuhusu deni la taifa. Lakini serikali yatenga trilioni 15.9 mpango wa maendeleo. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Serikali yatenga trilioni 15.9 mpango wa maendeleo. Lakini kuna habari kubwa ni bajeti ya ukombozi. Hiyo ni habari kubwa inasema ni bajeti ya ukombozi ni ya trilioni 49.39, inaenda kuwezesha Watanzania kuwa na maisha bora nchini chini ya uongozi wa Rais Samia, itachochea ukuaji wa uchumi. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini ikiwa inaonyesha mifano vipaumbele ndani ya bajeti yako ya 2024 2025 ikiwemo ni uchaguzi, SGR, miundombinu, elimu, kilimo na nishati. Lakini Samia afanyia kazi kilio cha kikokotoo, na hiyo ni bajeti mpya. Samia afanyia kazi kilio cha kikokotoo. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 ndani ya gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti lako la Tanzania Leo, na lenyewe kwenye kurasa za mbele linaandika ni bajeti tamu, serikali yafafanua deni la taifa kufikia trilioni 91.7, uhimilivu wa asilimia 35.6 GDP. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Serikali yafafanua deni la taifa. Lakini safari za SGR da Morogoro kuanza leo. Uchumi Tanzania wakuwa kwa asilimia 5.4. Lakini hiyo ndio habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini habari kubwa ni bajeti tamu 2024. Ni kila gazeti limeweka utamu wa bajeti hiyo, inasema bajeti tamu. Hilo ni gazeti la Tanzania Leo. Na tukiangazia gazeti lako la Wamachinga na lenyewe sauti ya wanyonge, kuna nini kwenye kurasa za mbele? Ni NMB ya wafunda wakulima wa miwa Kilombero. NMB ya wafunda wakulima wa miwa Kilombero. Lakini kilio cha wadau bandari chapokewa na serikali. Tanzania na Marekani kushirikiana uzalishaji nishati. Tanzania na Marekani kushirikiana uzalishaji nishati. Lakini INEC yawapa fursa wafungwa kujiandikisha. INEC yawapa fursa wafungwa kujiandikisha. Lakini tunaangazia sasa kwenye habari kubwa ndani ya gazeti lako la Wamachinga ni bajeti ya mageuzi. Ni bajeti ya mageuzi, lakini habari picha ikimuonesha Rais Samia akiwa amekaa Ikulu akitazama na kufuatilia kwa makini bajeti ikisomwa bungeni. Lakini bajeti hiyo ya mageuzi ni serikali yawasilisha bajeti ya serikali ni trilioni 49.3 kwa mwaka 2024 2025. Mafanikio kadhaa yatajwa, wastaafu wapandishwa kikokotoo cha malipo ya mkupuo, miradi ya maendeleo sasa kukimbizwa kwa kasi. Lakini Rais Samia kufuatilia bajeti akiwa Ikulu Chamwino kwenye televisheni. Niyo habari inaonyesha na habari picha akiwa amekaa Ikulu akifuatilia kwa makini bajeti mpya ya 2024 2025. Hilo ni gazeti lako la Wamachinga. Lakini gazeti la Mwanahabari na lenyewe ukurasa wa pili, Profesa Kitila, gharama za manunuzi nchini zilipungua kwa asilimia 3.8 mwaka 2023. Lakini IGP Wambura akabidhiwa wenyekiti na Sarko. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini bajeti kuu, kikokotoo cha panda, ajira za afya zaongezeka. Kikokotoo cha panda, ajira za afya zaongezeka. Rais Samia atoa shilingi bilioni 900 upasuaji wa moyo watoto JKCI. Rais Samia atoa shilingi milioni 900 upasuaji wa moyo watoto JKCI. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa. Lakini huko Zanzibar, kwenye gazeti la Zanzibar Leo na lenye kuna habari gani? Ni bajeti ya mwendo kasi kiuchumi. Hiyo ni bajeti ya serikali 2024 2025 kwa upande wa visiwani. Serikali kutumia trilioni 5.1, asilimia 63 yaelekezwa kwenye maendeleo. Lakini Dr. Samia atoa milioni 900 kugharamia upasuaji wa moyo watoto huko JKCI. Uchumi wa paa kwa asilimia 7.2. Dr. Mwigulu awasilisha bajeti kuifungua nchi. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Zanzibar Leo. Lakini SMT kutumia trilioni 49.35. Hilo ni gazeti la Zanzibar Leo. Hiyo ni bajeti ya serikali. Sasa tuangazie kwenye michezo na magazeti mbalimbali nchini Tanzania, ukurasa za nyuma. Kwenye michezo na burudani tunaendelea kwenye gazeti ya Zanzibar Leo ukurasa wa nyuma. Ni serikali ya chambua mafanikio sekta ya michezo na utamaduni. Serikali ya chambua mafanikio sekta ya michezo na utamaduni. Lakini fainali ya kombe la FA kupigwa leo. Fainali ya kombe la FA kupigwa leo. Kianga United ya panda daraja. UEFA Euro 2024 Ujerumani na Scotland ni leo saa 4 kamili usiku.
Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo kwenye kurasa za michezo. Lakini tukiangazia gazeti la michezo, gazeti la Mwanaspoti ni Mo aanza na kipa, amwita rasmi nyumbani kwake kocha mpya Kramo, mambo freshi. Lakini mikakati mipya ya Aucho, mikakati mipya ya Aucho. Na huko kwenye burudani ni FM Academia na siri za FM Academia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti, ni michezo na burudani. Lakini kwenye gazeti la Nipashe na lenyewe kwenye michezo, Mangungu ayala matapishi yake. Hilo ni gazeti la Nipashe inasema Mangungu ayala matapishi yake, afunguka Mo Dewji ni jasiri, ameruhusu demokrasia. Huyu ni Mangungu. Bado sakata la Simba Sport Club na viongozi wake linaendelea. Sasa ni zamu ya Mangungu. Serikali yafuta kodi ya kuingiza VAR nchini. Serikali yafuta kodi kuingiza VAR nchini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kimataifa, Kompany amtaka Gomez. Kompany amtaka Gomez. Hiyo ni habari ya kimataifa ya michezo kwenye mchezo wa soka. Lakini tukiachana gazeti la Nipashe kwenye kurasa za michezo, tuangazie gazeti lako la Uelekeo lenye linaandika kamati ya Mo yaendelea kusajili Simba, Magori amfuata nyota wa Power Dynamos Zambia. Lakini Yanga kumfyeka mapro wanne. Yanga kufyeka mapro wanne, wachezaji wanne ndani ya Yanga kufyekwa. Lakini Jean Baleke Tanzania ni nyumbani. Huyo ni Jean Baleke baada ya siku chache kuonekana maeneo ya nchini Tanzania. Lakini habari inasema ni Jean Baleke yasema Tanzania ni nyumbani. Lakini katika upande wa burudani, Mzee Magari awaponda wanapomzushia kifo. Mzee Magari awaponda wanamzushia kifo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo kwenye burudani. Na tukiachana gazeti la Uelekeo, tuangazie gazeti lako la Majira na yenyewe kwenye michezo ni VAR kutumika ligi kuu msimu ujao. VAR kutumika ligi kuu msimu ujao, ampongeza Rais Samia, atoa msamaha uingizwaji wa VAR. Lakini TP Mazembe nayo yajitoa Kagame Cup. Kuna nini kwenye Kagame Cup? TP Mazembe nayo yajitoa. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Majira. Lakini gazeti la Tanzania Leo na lenyewe linaanza na habari inayosema ni fagio nyota 9 Simba auti. Ni fagio nyota 9 Simba auti. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini Mwigulu apendekeza vifaa vya VAR visilipwe kodi. Mwigulu apendekeza vifaa vya VAR visilipwe kodi. Lakini Ujerumani na Scotland kufungua pazia leo Euro 2024. Ujerumani na Scotland kufungua pazia leo. Lakini huko kimataifa ni Ten Hag atoa masharti matatu Man United. Ten Hag atoa masharti matatu Man United. Lakini huko nchini Marekani kwenye ulimwengu wa soka, Messi kumalizia soka Marekani. Lionel Messi kumalizia soka Marekani. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia sasa kwenye gazeti lako la Wamachinga na lenyewe kwenye michezo linaanza na habari ukurasa wa juu kabisa, ukurasa wa 14. Mgunda Ali Salim kipa mzuri. Huyo ni Mgunda asema Ali Salim ni kipa mzuri. Lakini biashara yatanguliza mguu ligi kuu. Biashara United baada ya kumchapa Tabora goli 1-0 yatanguliza mguu ligi kuu. Lakini Mukoko Juma mbioni kutua Coastal Union. Mukoko na Juma mbioni kutua Coastal Union. Lakini USM Alger nayo yajitosa kwa Aziz Ki. USM Alger nayo yajitosa kwa Ki. Lakini Mo amrejesha Try Again Simba. Mo amrejesha Try Again Simba. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Mwanahabari na yenyewe kwenye michezo ni VAR kuanza kutumika nchini msimu mpya wa ligi kuu. Mgunda asema kipa Ali Salim alikuwa bora Stars alipocheza na Zambia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za michezo. Na gazeti la Mwanahabari ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Lakini habari kubwa kwenye magazeti mengi ni VAR kutumika nchini msimu mpya wa ligi kuu, maana imejumuishwa katika msamaha wa kodi kwenye bajeti mpya ya 2024-2025. Na gazeti za michezo ndio inatufungia usomaji wa gazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.